E-government, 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 serikali mtandao. E-government, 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 serikali mtandao. Na imani nayo imerahisisha mambo za umma, na imani nayo serikali kwa ushauri wa kitaalamu.
Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi cha Serikali Mtandao. Kipindi hiki kinaletwa kwenu na eGA chini ya Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Katika kipindi chetu cha leo tuko mkoani Mbeya. Tutakwenda kuangalia matumizi ya TEHAMA katika jiji zima la Mbeya na halmashauri ya wilaya ya Mbeya. Tutakwenda kuangalia ni jinsi gani TEHAMA ilivyoweza kurahisisha utendaji kazi na ni kwa namna gani wameweza kuwagusa wananchi katika kuwarahisishia kupata huduma kwa kutumia mifumo ya TEHAMA. Na katika kipindi chetu tuna sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya kuangalia makala ambayo tumeiandaa hapa studio, lakini sehemu ya pili ni sehemu ya majadiliano na ndio sehemu ya maswali na majibu yetu. Na hii ndio sehemu ambayo nikukumbusha wewe mtazamaji wetu wa kipindi cha Serikali Mtandao, inakupa nafasi ya kuuliza maswali yako na ukajibiwa hapa hapa. Kama ilivyo kawaida yangu ndani ya studio huwa sikai peke yangu, niko na wageni kutoka jiji la Mbeya, pia kutoka halmashauri ya wilaya ya Mbeya. Mkono wangu wa kushoto ninaye mgeni, huyu si mwingine ni Hamza Mwangomale. Huyu ni afisa habari halmashauri ya wilaya ya Mbeya. Karibu sana. Lakini pia kaongozana na Bi Jacqueline Msuya, naye ni afisa habari, huyu ni halmashauri ya jiji la Mbeya. Karibu ndani ya studio. Kabla tujaanza, naomba tupate ujumbe mfupi.
Halo,
Halo?
Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Dar es Salaam, nikusaidie nini tafadhali?
Oh, TAMISEMI hapa Dodoma.
Ndiyo.
Nataka kujua kwa niaba ya halmashauri ya Karagwe kama zile hati za mradi wa viwanja vya halmashauri zipo tayari?
Ndiyo. Okay, ngoja nikuangalizie. Naona kila kitu kiko tayari na kimpangilio wa kazi itatumwa kwao kesho kutwa.
Okay. Okay, asante.
Karibu sana.
Huu ndio uzuri wa simu za internet au IP.
Asante.
Unapiga simu kwa mtu mbali, lakini inakuwa kama yuko mlango wa pili. Sauti ni safi na gharama nafuu. Zinatumia mfumo wa kipekee wa kuwasiliana ndani ya taasisi za serikali kupitia mradi wa GovNet. Taasisi 72 na halmashauri 77 tayari zimeunganishwa kwenye mawasiliano salama. Unasubiri nini kuanza kutumia?
E-Government, uwezeshaji wananchi kupitia TEHAMA.
Katika mfululizo wa vipindi hivi vya Serikali Mtandao utakwenda kuona na kusikia taasisi za umma na wananchi kwa ujumla wanaelewa dhana nzima ya Serikali Mtandao, na utakwenda kujifunza ni jinsi gani TEHAMA ilivyoweza kurahisisha utendaji kazi katika taasisi za umma, lakini pia imewagusa wananchi, imeweza kuwarahisishia kupata huduma kwa gharama nafuu na kwa ukaribu kabisa. Katika makala yetu ya leo utawasikia wakurugenzi kutoka jiji la Mbeya na halmashauri ya wilaya ya Mbeya, lakini pia utasikia wafanyakazi na wakuu mbalimbali wa idara watakuelezea ni jinsi gani wanatumia mifumo ipi katika kurahisisha utendaji kazi. Pia utawasikia wananchi wa Mbeya wakielezea namna TEHAMA ilivyoweza kurahisisha huduma ukilinganisha na siku za nyuma. Na kama una maswali yoyote mpenzi mtazamaji, na kuomba tu utume ujumbe wako mfupi kupitia barua pepe yetu ya egovtz@ega.go.tz. Kwa wewe ambaye unaweza kutumia simu yako ya kiganjani, unaweza kutuma ujumbe mfupi wa swali lako kupitia namba 0744800295. Unaweza kutuma ujumbe wako mfupi wa kuuliza swali lako na ukaweza kujibiwa kupitia namba 0744800295.
E-government, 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 serikali mtandao.
Mkoa wa Mbeya ulianzishwa mwaka 1961 na ulikuwa ukijulikana kwa jina la Southern Highland Province kwa kujumuisha baadhi ya maeneo ya mikoa ya Iringa na Rukwa. Kufikia mwaka 2010, mkoa ulikadiriwa kuwa na watu 2,662,156. Mkoa wa Mbeya una halmashauri za wilaya 5 pamoja na halmashauri ya jiji la Mbeya zikiwa na nia ya kuboresha Na kuleta uchumi endelevu kwa wananchi ambao utapunguza umaskini miongoni mwao ifikapo 2025. Na dhamira ya kuboresha hali ya maisha ya watu kwa rasilimali zilizopo kwa kuwashirikisha wadau wote katika kubuni, kupanga na kutekeleza shughuli za maendeleo kwa kuzingatia kanuni za utawala bora.
Ofisi ya mkurugenzi na majukumu mengi, lakini makubwa ni kwamba ndio mkuu wa utawala katika jiji la Mbeya. Kwa masuala mengi ya kiutumishi na kiutawala yanafanyika kupitia kwa mkurugenzi wa jiji. Pia ndiye afisa mhasibu. Shughuli zote za ukusanyaji wa mapato, matumizi ya fedha na kila kitu yanasimamiwa na mkurugenzi wa jiji. Tunawajibika pia katika kata zetu na mitaa kuhakikisha kwamba kuna hali ya usalama wa wananchi kufanya shughuli zao katika jiji.
Majukumu na malengo ya ofisi yangu ya halmashauri ya wilaya Mbeya ni kuhakikisha kwamba jamii inayoizunguka ambayo tunaihudumia inapata huduma zilizo bora kwa kiwango kilicho bora zaidi.
Ili kufikia malengo ya maendeleo kwa haraka, serikali ya mkoa wa Mbeya imeendelea na jitihada za utekelezaji wa serikali mtandao kwa kuanzisha mifumo ya TEHAMA katika halmashauri zake.
Mifumo mbalimbali ya TEHAMA katika jiji la Mbeya tunayo, na kweli imetusaidia sana na tumepiga hatua katika utumiaji wa kufanya kazi zamani manually, lakini sasa hivi tunatumia TEHAMA na imeturahisishia mambo mengi. Tuna mifumo ambayo inahusiana na malipo, tuna TISI na EPICA, tuna mfumo wa Lawson ambao kwa ajili ya masuala yote ya utumishi. Pia tuna mfumo wa malipo katika hospitali zetu na vituo vya afya.
Katika vituo vyetu vya kutolea huduma, kwanza tuna mfumo wa ukusanyaji wa taarifa MTUHA. MTUHA kwa maana ya Information Management System. Ni taarifa zote tunazozitoa kwa ujumla. Kwa mwisho wa siku lazima tuzingize kwenye mfumo. Lakini mfumo wa pili unatumika katika taarifa za dawa kwa maana ya uagizaji na matumizi yake, unaitwa Pharmacy Model. Lakini tuna mfumo huu wa afya ambao ni God Homies, ambao unachukua sana sana takwimu za wateja wanapofika, wanapolipia huduma na wanapopewa dawa.
Kabla ya mfumo ilikuwa ni ngumu kwa kweli, kwamba pengine leo unaweza kumhudumia mgonjwa, unampa huduma mgonjwa wa namna hii, lakini ikishapita mwezi mmoja au miezi miwili, atakapokuja tena ilikuwa ni ngumu sana kuja kufuatilia kwamba je, huyu alishawahi kuja hapa. Lakini sasa hivi kwa sababu records zote zinakuwa kwenye huo mfumo, ni rahisi kabisa hata kufuatilia kwamba wewe ulishawahi kutibiwa hapa.
Lakini upande wa mapato pia ile recording imekuwa ni nzuri, mnaweza mkajua na tunafahamu sasa kwamba kiasi gani mnakusanya.
Katika hospitali yetu ya jiji ya Igawilo, tangia mfumo ufungwe mwaka wa pili sasa, toka mwaka jana mwezi wa 3. Kwa hivyo tuliona mabadiliko makubwa, mapato yaliongezeka na pia uwazi kwamba kinachokusanywa ni kitu gani. Kwa hivyo ni faida mojawapo ambayo tumeiona.
Historia inaonyesha kulikuwa na changamoto katika upatikanaji wa vyeti vya kuzaliwa kwa Watanzania wengi. Baada ya changamoto hizo, Wakala wa Usajili, Ufilisi na Udhamini, yani RITA, walianzisha mfumo wa TEHAMA kwa kusajili vyeti vya kuzaliwa katika hatua ya halmashauri, kata na vituo vya afya.
Mfumo wa RITA katika halmashauri yetu ya wilaya ya Mbeya unatumika hapa kwa maana ya ofisi kuu, lakini pia wamepewa simu watu katika vituo vyetu vya kutolea huduma, kwa mfano vituo vya afya vyote na watendaji wa kata.
Kwa hapo mwanzo tulikuwa tunatumia typewriter na mkono, lakini kwa sasa hivi tunaingiza vyeti vyote kwa njia ya mfumo. Tunavyotengeneza cheti, tukitengeneza hapa ina maana kinakuwa kimeshafika kule makao makuu, wanakuwa wanakitambua. Na pia wanatengeneza pia kwenye vituo vya afya pamoja na kata.
Mama akifika katika ofisi yangu, kwanza namhoji, kuna baadhi ya taarifa muhimu ambazo nazipata kutoka kwa mama.
Nitakazoziandika kwenye daftari kubwa, ambapo chini kuna kikonyo nachokata ambacho ndo cheti mama atakachoondoka nacho. Kwa hiyo baada ya kumaliza kujaza hii daftari, hivyo nahamia kutumia simu. Zile taarifa nilizoziandika kwenye daftari nazihamishia kwenye simu.
Ile simu inakuwa imeshaunganishwa kwa mfumo. Kwa hiyo wao wakishatengeneza, wakishawaingiza, wakishawatoa, sisi tukishaangalia kwenye dashboard tunajua kituo fulani kimetengeneza vyeti kadhaa, na ndio hivyo hivyo mpaka kule makao makuu wanakuwa wanafahamu.
Ninapozaa watoto wangu wa kwanza ilikuwa ni vigumu kupatikana hivyo vyeti vya kuzaliwa watoto. Nilipomzaa huyu mtoto wa tatu nimeona ni rahisi. Kwa miaka ya leo hii wameturahisishia kupewa hivi vyeti vya kuzaliwa watoto. Hajachukua muda, nimechukua tu dakika 5 nimeshapewa hicho cheti cha kuzaliwa, ambao zamani ilikuwa ni vigumu kupatikana hicho cheti cha kuzaliwa. Na ilikuwa ni usumbufu, uzungushi, mara uje tarehe fulani, mara tarehe fulani, lakini kwa leo nimeona ni rahisi, nimepewa dakika 5 nimeshapewa cheti cha kuzaliwa mtoto.
Tumewapunguzia wakazi wa Mbeya gharama kama nauli kutoka kule kuja huku, lakini sasa hivi wanasajiliwa kule kule. Kwa hiyo yani asilimia kubwa kina mama au wakazi wa kule tumewapunguzia ile gharama ya usafiri. Kwa hiyo kwa mfano pale kituoni kwake anakuwa anasajili pale pale. Ina maana ni anatoka nyumbani tu dakika chache, akifika pale anaandikishwa, anarudi nyumbani. Kuliko ni zamani ilikuwa apande gari mpaka aje huku aandikishwe, na hapo pia cheti kilikuwa hakiwezi kutoka kwa siku moja. Akija huko naweza akaambiwa labda wiki mpaka mwezi. Lakini sasa hivi kama mtandao utakuwa uko vizuri, ni siku hiyo hiyo anapata cheti chake.
Katika ofisi yangu natumia mfumo wa LGRCIS ambao unatumika kukusanya mapato ya halmashauri. Kwa sasa halmashauri ya wilaya Mbeya maeneo yote tunatumia mfumo huu katika ukusanyaji wa mapato. Kwa hiyo kata zote 28 tunatumia mfumo huu, na mfumo huu umegawanyika katika sehemu mbili. Kuna vile vyanzo ambavyo vinalipa mara moja kwa mwaka, alafu cha pili kwenye huu mfumo kuna makusanyo ambayo yanafanyika kila siku. Yale tunatumia POS, yani point of sale. Zile POS zimeunganishwa na mfumo wa LGCRIS ambao kompyuta kuu ipo hapa halmashauri. Wakishakusanya sisi tunakuwa na access ya kuona hapa. Akija hapa anaprintiwa ile invoice yake kulingana na makusanyo, anaenda kudeposit benki. Jiografia yetu ya halmashauri ya Mbeya imetawanyika sana kwa kuzingatia kwamba sisi tunazunguka jiji kila upande, ambapo hapa tulipo hapa ni eneo la Igoma, ni kilomita 40 kutoka makao makuu ya halmashauri ya Mbeya. Kwa hiyo kwa kutumia huu mfumo wa POS tuna uwezo wa kudhibiti ukusanyaji wa mapato, kwa sababu mtu akiwa kijijini sisi tunaweza kuona nini kinafanyika kule shambani aliko. Hapa nilipo nikikata risiti, mtu aliyepo ofisini makao makuu kule ana uwezo wa kuona nini kinaendelea huku. Kitu ambacho wakati tunatumia vitabu tulikuwa hatuna uwezo wa kufuatilia ili kuweza kudhibiti nini kinafanyika moja kwa moja maeneo ya mashambani.
Mashine zile zimetusaidia sana katika kuongeza mapato, lakini pia kuondoa upotevu wa mapato pia, kwa sababu zile mashine unapolipia pale na yule anapokuandikia ile risiti inakwenda moja kwa moja kwenye akaunti za mamlaka za serikali za mitaa ambazo zipo, na kwa hiyo ile system na kile kimashine ambacho anacho yule mtu anayehusika, iwe ni sokoni, iwe ni kwenye parking system, iwe ni mahala popote ambapo inatolewa huduma zinazotakiwa kulipiwa za hela kidogo kidogo hizi, kwa kutumia ile mashine unaona kwamba umechangia kwa serikali, na kwa hivyo utaboresha huduma zitakazotolewa kwa wananchi, kwa sababu ni kupitia makusanyo haya ya madogo madogo ndio tunaweza kutoa huduma nzuri, tukarekebisha barabara, tukatoa huduma nzuri ya afya, tukatoa huduma nzuri katika sekta nyingine ambazo zinakugusa wewe mwananchi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwasihi sana wananchi kupenda kulipa kwa mahala ambapo panatumia mashine hizi, ili itatusaidia sana katika kutopoteza mapato, kwa sababu siku za nyuma si kwamba fedha zilikuwa zikusanywa, fedha zilikuwa zinakusanywa lakini zilikuwa zinaliwa. Lakini kupitia teknolojia sasa tuna uhakika, na ndio maana makusanyo haya yameongezeka kwa kiasi kikubwa sana.
Lakini kuna baadhi ya vyanzo vingine ambavyo vyanzo vikubwa, kwa mfano kuna ushuru wa huduma, kuna ushuru wa malazi, ushuru wa hoteli. Hivi tunachokifanya ni kwamba tunatoa invoice au demand notes kwa kutumia mfumo huo, tunawapelekea wateja, kwa sababu katika hivyo vyanzo kwenye mfumo wale wateja tumewarejista huko moja kwa moja. Kwa tunatoa invoice kulingana kwamba kipindi kimefika natakiwa kulipa, tunawapelekea afu wao ndo wanakuja kulipa pamoja kwa moja.
Kabla ya mfumo tulikuwa tunatumia vitabu vya risiti ambapo ilikuwa hakuna haja ya kuwa na invoice.
Wala kitu chochote. Ni vile ninavyomuona mfanyabiashara anatakiwa kulipa nini na mchaji hivyo. Lakini kwa sasa hivi huu mfumo umeniwezesha kuweza kutengeneza invoice, lakini pia umeniwezesha hata nitapokuwa nimesahau ada ya leseni labda ya biashara fulani, ada hizo tayari ziko kwenye system. Kwa mfano nikienda kwenye system nikimregister mtu, nikachagua aina ya biashara labda nguo, mfumo wenyewe unaniletea ada. Badala ya mimi kuanza kutafuta kitabu kiko wapi cha muongozo, jedwali la viwango, moja kwa moja kwenye system kuna hivyo viwango. Kwa hiyo inaniwezesha kutengeneza invoice na kumfanya mtu akalipa na nikamuona kwenye system hata kama hajarudi ofisini kama amelipa au hajalipa.
Mfumo huu kwanza kwa sisi kama halmashauri umetusaidia kupunguza udanganyifu, kwa sababu awali vilikuwa vinatumika vitabu, mtu anaweza kaandika chochote tofauti na kile ambacho kinawasilishwa kwa halmashauri. Lakini kwa kutumia mfumo huu, risiti inayotolewa ndiyo invoice ambayo ndicho kitu kitakachosomeka hapa halmashauri na ndicho kitakachosomeka benki. Kwa hiyo kimepunguza udanganyifu ambao ulikuwa unafanyika hapo awali. Pia kwa mteja mwenyewe pia imemuongezea imani, kwa sababu yeye akienda benki akadeposit yeye mwenyewe pesa na kaona message kwenye simu yake kwamba amedeposit pesa halmashauri ya wilaya Mbeya shilingi kadhaa, imemuongezea imani. Kwa hiyo hata ule kujitoa kulipa kodi kumeongezeka kwa walipa kodi wetu.
Zamani kweli tulikuwa tunateseka, lakini kwa saizi hatuteseki kwa sababu unakuta tu unalipia tu unapata risiti yako, tofauti na mara ya kwanza, mara subiri subiri kwanza, lakini kwa saizi iko okay. Utaratibu huu ni mzuri kwa sababu hela tu unapeleka tu ni benki, tofauti na vile zamani hela ulikuwa unampa mtu moja kwa moja. Kwenye upande wa muda tulikuwa tunapoteza muda mwingi sana, unakuta mtu wanakuletea hapa risiti, wanakuja wanakuletea, unaandikiwa. Kwa hiyo hatuelewi kama hiyo kitabu kilikuwa kweli cha serikali au la.
Kwa kweli kwa sasa mfumo umetusaidia sana, kwa sababu hapo awali tulikuwa tunaenda huko vijijini kutokana na halmashauri yetu ilivyokaa, jiografia ilivyokaa, unaenda vijijini unakata siku 3 unakusanya fedha huko alafu unakuja nazo mjini. Kwa hiyo kuna mambo yanaweza yakatokea hapo njiani, unaweza ukapoteza fedha, zinaweza zikaibwa, yani mazingira ambayo hata wewe yajui. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta unatakiwa kurudishia zile pesa ambazo zimepotea. Kwa hiyo kwa sasa hivi hilo tatizo halipo tena, kwa sababu mtu akija anatengenezewa invoice, anaenda kulipa benki moja kwa moja. Kwa hiyo tunakuwa tukutani na pesa moja kwa moja.
Yaani kwa ujumla huu mfumo umetusaidia kwa kiasi kikubwa sana. Kwanza moja, kuna ongezeko la mapato. Kwa bajeti ya 2014 na 15 tulivyokuwa tunatumia vitabu, bajeti ilikuwa ni bilioni 12, lakini tulipata bilioni 6 ambayo ilikuwa ni asilimia 58. Lakini bajeti ya 2015 16 tulipoanza kutumia mashine tumepile up kwa kiasi kikubwa sana. Bajeti ni bilioni 9 tukapata bilioni 8 ambayo ni asilimia 84. Na kitu kingine, kwa kutumia mfumo pamoja na hizi mashine imekuwa ni rahisi sana sisi wenyewe kumonta makusanyo yetu pamoja na wale watu ambao wako site wanakusanya mapato. Kwa mfano, kwa kipindi kile unaweza kumpa mtu kitabu yuko ameondoka hapa kwamba yuko site afu hayuko site. Kwa kugundua kama yupo au hayupo inakuwa ni ngumu. Lakini hizi mashine kwa sababu zina linki moja kwa moja na mfumo, ukiingia kwenye mfumo utagundua zile mashine zote zinaonekana. Mashine namba fulani hivi naitumia hii mashine ni fulani. Kwa hiyo unaweza kugundua nani yupo kituoni na nani hayupo kituoni. Alafu na vile vile kwamba zimesha dhibiti uvujaji wa mapato kwa asilimia kubwa sana.
Ndani ya dakika 5 kila mtu aende kwenye eneo lake la usafi.
Katika idara ya elimu msingi tuna aina mbili za mifumo ambazo tunazitumia kukusanya takwimu. Mfumo wa kwanza ni ule ambao unatumiwa na ofisi ya Rais TAMISEMI. Huo mfumo unaitwa BEMIS. Sasa mfumo huu unakusanya taarifa zifuatazo. Unalenga kujua idadi ya wanafunzi kwa kila darasa ukizingatia umri wa mwanafunzi kwa darasa husika, na pia unakusanya taarifa za walimu waliopo kwa kipindi hicho kwamba tuna walimu wangapi wa kiume, wa kike na umri wao. Pia unalenga kukusanya takwimu mbalimbali za miundombinu kama vyumba vya madarasa vilivyopo, upungufu wake, samani mbalimbali za shule kama vile meza, viti, kabati na shelfu. Pia unaenda mbali zaidi kwenye upande wa michezo kwamba wana viwanja vipi katika shule, kujua kwamba ni shule ngapi zina viwanja vya mpira, viwanja vya pete, na pia unaangalia pia huduma mbalimbali Ambazo zinapatikana shuleni, mathalan huduma ya maji, afya, shule ngapi zina maji ya bomba, shule ngapi zina maji ya visima, na je, hizo shule zina huduma ya umeme. Kwa hiyo kila mwaka tunafanya huo mfumo unalenga kukusanya hizo taarifa hizo na kujua hali halisi iliyopo kule. Kama shule haina maji, wanatakiwa wafanye jitihada gani za kupata hayo maji. Kama kuna upungufu wa walimu, serikali inajua kwa kupitia nini huu mfumo wa BEMIS huu. Mfumo wa pili ni mfumo ambao unamilikiwa na Baraza la Mitihani, ambao mfumo unaitwa PREM, kwa maana kwamba ni mfumo wa kutunza taarifa za wanafunzi za shule za msingi. Ni mfumo ambao nao ni mzuri sana, kwa maana kwamba utaondoa ile hali ya baadhi ya shule kuwa na wanafunzi hewa, kwa sababu mfumo huu unampa mwanafunzi, kila mwanafunzi namba yake maalum, ambayo hiyo mwanafunzi hiyo namba anahama nao. Akianza darasa la kwanza ataingia nao kidato cha kwanza, anamaliza kidato cha kwanza, hiyo hiyo namba anahama nao kwa level zote za elimu. Kwa hata kifa na kufa nayo, kwa maana kwamba hiyo namba huwezi kuikuta kwa mtu mwingine. Lakini pia huu mfumo unawawezesha wadau mbalimbali kupata taarifa za matokeo ya mwanafunzi husika toka alivyoanza darasa la kwanza kwa level zote kadiri anavyoenda. Mathalan kwa saizi kwa mwaka huu wanafunzi watakaomaliza mwaka huu la saba, mzazi akitaka matokeo ya mwanafunzi anaweza akaingia kwenye mfumo akaona matokeo yake toka alivyoanza darasa la kwanza mpaka la saba. Pia mfumo wa PREM umeturahisishia sana swala la uhamisho. Tulikuwa tunapata shida sana ya uhamisho, wazazi wanahangaika kukimbia kimbia mara huku na huku. Lakini saa hizi tuna uwezo wa kuhamisha tukiwa hapa hapa online, kwamba mwanafunzi anayetoka Mbeya labda anaenda Dar es Salaam anaweza kuhamishwa kwa muda huo huo na akaonekana kwenye shule husika.
Oya vipi? Mbona umeshika tama mzee?
Sasa rafiki yangu. Unajua naweza nikaikosa nafasi ya kujiunga chuo kikuu japo nimeteuliwa. Sina pesa na hakuna mtu wa kunikopesha. Yaani nakuwa nabaki na masikitiko tu yani.
Hivi ushawahi kusikia kuhusu mikopo ya elimu ya juu?
Haya mshaji wangu, si mambo ya kwenda mjini rafiki yangu, Dar es Salaam huko. Mimi nauli sina bwana.
We vipi? Si una simu ya mkononi hiyo hapo?
Ndio nayo.
Ingia kwenye tovuti kuu ya serikali www.tanzania.go.tz kwenye sehemu ya nifanyaje kuomba. Hapo utapata kutembelea bodi ya mikopo ya elimu ya juu na utaratibu mzima na mambo mengine yote, masharti mengine na kujaza fomu na jinsi ya kupata.
Acha bwana.
Waka bwana.
Bwana.
Ni kweli, tembelea tovuti kuu ya serikali kwa elimu, maarifa na huduma za haraka mahali popote wakati wowote. Upate taarifa kama vile sheria, sera na hata lile gazeti la serikali ambalo lilikuwa halipatikani sasa linapatikana kwa kupitia tovuti kuu, na vile vile anwani za balozi za nje na zilizopo nchini na anwani za taasisi za umma.
E-Government, uwezeshaji wananchi kupitia TEHAMA.
Ili kufanikisha zoezi la kuwapatia wananchi wa kaya maskini huduma kwa haraka, serikali kupitia mfuko wa maendeleo ya jamii yaani TASAF ilianzisha mfumo wa TEHAMA ili kuratibu shughuli za mfuko huo katika halmashauri zote nchini.
Mfumo ambao tunautumia ni mfumo ambao uko connected kutoka TASAF makao makuu, kwa maana kwamba ni mfumo wa TASAF ambao ule mfumo ufanyaji wake kazi, yani TASAF hakuna kinachofanyika bila huo mfumo kuwepo. Tuna kipindi tunaita ni kipindi cha malipo ambacho dirisha likifunguliwa kutoka TASAF makao makuu tunapewa taarifa kwamba dirisha limefunguliwa, na hilo dirisha linafunguliwa kila baada ya miezi miwili. Kwa mara tu dirisha linapofunguliwa, tukishapewa taarifa tunaingia kwenye mfumo ili kuangalia ni taarifa gani ambazo tumetumiwa na TASAF makao makuu. Na taarifa hizo unakuta tunapewa taarifa za orodha ya malipo kwa ajili ya walengwa, tunatumiwa pia fomu za masharti ya elimu na masharti ya afya, lakini pia tunatumiwa pia na taarifa zingine ambazo zinaendana na zoezi zima la malipo. Mpaka sasa hivi tuna walengwa 9695 ambao tuko nao kwenye mpango huu wa malipo. Kwa hiyo taarifa zao wale walengwa zote ziko mle ndani. Kwa hiyo taarifa zile tunazi update kila wakati ule wa malipo. Kwa hiyo Tunahakikisha kwamba tunapata taarifa za walengwa ambazo kwenye mfumo na zinaendana na walengwa wetu. Of course tuna vijiji 105 ambavyo vimesambaa kwenye wilaya yetu ya Mbeya. Kwa hiyo tuna taarifa zao wote kutoka kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo tunazifanyia kazi kutokana baada ya kupokea taarifa kutoka kwenye mfumo. Tukishapewa zile taarifa, tukishazifanyia kazi, tunakwenda sasa mpaka moja kwa moja kwa wale walengwa wetu. Kwa hiyo hatuna tena ile haja ya kwenda kutafuta taarifa kwa walengwa kule vijijini, kwa sababu tayari taarifa tulishazipata, tumeziingiza kwenye mfumo. Kwa hiyo ni swala tu la kuzi update kila wakati ambapo tunakuwa tunazifanyia kazi.
Mwanzoni ukiajiriwa, tuseme kama umeajiriwa kwenye halmashauri wilaya yote Tanzania, ilikuwa inachukua hata miaka 3 ili uweze kuingizwa katika malipo ya mshahara na kupata mshahara wako. Na hii ilikuwa inasababishwa na nini? Lazima ufike kwa mwajiri ajaze zile fomu. Sasa fomu zinajazwa manually bila kutumia TEHAMA. Akishazijaza zinahakikiwa, zikishahakikiwa zinabebwa kwenye mabox na hawezi akabeba moja, lazima asubiri ziwe nyingi kwa sababu ile gharama ya kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo anaweza akasubiri hata miezi 2 ili ziwe nyingi, anabeba analeta Dar es Salaam. Akileta Dar es Salaam zilikuwa zinapokelewa kwenye room kubwa inajaa. Sasa ile room kuna watu inabidi waanze kuhakiki kupitia mmoja mmoja, na kama hujajitosheleza kwa viambatisho ambavyo vinatakiwa zinarudishwa nyingine, zile zinazokubalika zinapelekwa hazina kwenda kuingizwa kwenye payroll. Sasa huo mchakato ulikuwa unachukua miezi 6 mpaka miaka 3. Kwa kutumia TEHAMA hicho kitu sasa kinafanyika kielektroniki, kwa maana kwamba inajazwa kule kwa mwajiri, inasafiri kwa TEHAMA, ikisafiri kwa TEHAMA inakuja hapa inahakikiwa kwa TEHAMA na unaingia kwenye payroll. Sasa kile kitu ambacho kinachukua miezi 6 mpaka miaka 3, sasa kinachukua dakika 5 mpaka nusu saa.
Zamani unapoajiri mtumishi mpya, sababu ya kufungasha zile data sheet, ungeweza kuchukua hata miezi 6 haujapata mshahara. Nichukue mfano mimi mwenyewe nilivyoajiriwa, nilichukua miezi 6 sijapata mshahara wa kwanza, lakini ni tofauti na sasa hivi. Kwa hiyo imerahisisha, lakini vile vile na kwenye upandishaji vyeo kwa jumla nayo imekuwa ni rahisi. Unaweza kupandisha mtumishi mwezi huo huo na akapata mshahara mpya, tofauti na zamani. Angeweza kukaa mtumishi hata mwaka mzima au miaka 2 hajapata mshahara mpya baada ya kumpandisha cheo.
Kwenye swala la mikopo, mtumishi alikuwa akikopa, lazima pia hayo makato yapelekwe hazina, yakirudi ndio mtumishi anapata mkopo. Lakini kwa sasa fomu ya mkopo ishakuwa tayari, inaingizwa kwenye mfumo wa mishahara ni Lawson. Baada ya hapo benki inampa mhusika mkopo wake.
Mfumo ule unatupa orodha ya malipo, na ile orodha ya malipo unaweza ukaipata muda wowote. Kwa hiyo inaweza kukupa nafasi wewe mkuu wa idara au afisa utumishi kupitia orodha yako ya malipo na ukagundua kwamba mtumishi huyu yupo au hayupo, au ana tatizo, amestaafu au hajastaafu. Kwa hiyo mfumo unakusaidia kupata zile taarifa. Unaweza ukapata hiyo taarifa yote ya watumishi unao na ukapata muda wa kutosha kupitia orodha yako ya watumishi na kujua kila kituo alichopo. Kwa hiyo inatusaidia katika kudhibiti watumishi hewa.
Ushirikiano wa eGA na halmashauri za mkoani Mbeya zimesaidia kuboresha huduma za TEHAMA mkoani hapo na kupunguza gharama pamoja na kuokoa muda wa kupata huduma kwa wananchi.
Halmashauri ya wilaya ya Mbeya imeendelea kushirikiana na wakala wa serikali mtandao ambao ni e-government kupata ushauri mbalimbali wa mambo ya TEHAMA. Tumeweza kupata huduma mbalimbali kama vile huduma ya government mailing system. Vile vile eGA hawajatusahau, kwani sasa wametuletea mradi. Katika mradi huu tumepata mfumo wa mawasiliano ya ndani, local area network.
Tumeweza kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI kutuletea wataalamu ambao wameweza kutusaidia kutandaza huduma hizi za mtandao katika ofisi yetu, ambayo hivi karibuni tunatarajia endapo kwa sababu wakandarasi wako kazini, wakishakamilisha na mwezi huu mwishoni mwezi huu tunategemea kwamba huduma hiyo ya serikali mtandao tutaipata mara moja.
Ni shukuru eGA kwa kutusaidia, kutuwezesha katika kitengo chetu cha TEHAMA. Kimetufanikisha kupata website, kwa sababu hapo mwanzo tulikuwa na tovuti ya jiji, lakini baada ya wakala wa serikali mtandao kutupa elimu, kutuelimisha faida na hasara za kutokuwa na tovuti hii, hatukuwa na mawasiliano na watu wa nje kwa kipindi cha nyuma, lakini kwa sasa kwa kutumia mfumo huu imetuwezesha kuwa na mawasiliano kati ya watu wa nje na mambo yote yanayohusiana na halmashauri ya jiji. Kwa mfano, Hapo mwanzo tulikuwa inatulazimu kubandika matangazo kwenye kuta au kuyasambaza karibu ka mji mzima ili watu wapate habari fulani kuhusiana na jambo fulani tunalotarajia kulifanya katika halmashauri yetu. Mathalani labda ni baraza la madiwani litafanyika tarehe fulani, inatulazimu kuingia gharama kupeleka hata katika vituo vya nje vya redio na katika website nyingine, ili wakazi wa jiji la Mbeya na wengine wapate habari kwamba tarehe fulani, siku fulani tutakuwa na kitu fulani. Lakini kwa kuwa na tovuti hii imetuwezesha, mfano kama ni kutangaza labda kuna tenda fulani katika halmashauri ya jiji, tunaweka tangazo pale, na kwa sababu watu wa nje tayari tumeshawapa jinsi ya kuingia ndani ya tovuti ile, wanaweza kuingia na wakasoma kwamba kuna tenda hii, mtu anakuja kujaza fomu, au kama kuna ajira fulani imetangazwa, mfano madereva, tunahitaji madereva kadhaa, wanakuja kwa sababu kwamba tumesoma taarifa kwenye tovuti, tumeona kitu fulani, wanakuja kuuliza habari zaidi. Kwa muundo ule tumefanikiwa mambo mengi.
Ninawashauri sana sana jamii ambayo tunaihudumia waweze kutumia mifumo ya kiteknolojia ambayo tunayooperate hapa halmashauri kuweza kupata huduma zao kwa urahisi zaidi na kwa wakati. Kwa hiyo ni watake tu wananchi ambao wanataka huduma katika halmashauri hapa wasisite kuwasiliana sisi katika kutumia huduma tulizonazo hapa za kitehama.
Haya, mpenzi mtazamaji, nafikiri umejionea mwenyewe, pia umesikia jinsi gani TEHAMA ilivyoweza kurahisisha kazi katika jiji la Mbeya, lakini pia umeona haijabagua watu, imegusa kila aina ya kundi, kuanzia wale wafanyabiashara wadogo mpaka wafanyabiashara wakubwa. Umekwenda kuona ni jinsi gani wanavyoweza kutoa au kulipa ushuru wao kirahisi zaidi, lakini pia imewarahisishia hata wale wafanyabiashara ambao wanatoka vijijini. Ilikuwa ufike mpaka ufike sokoni mjini, uende tena sijui ukakate hiki ukafanya hiki, lakini sasa hivi TEHAMA imeweza kurahisisha hivyo vitu kwamba huduma zake zinakukuta pale pale. Labda niwakaribishe kwa mara nyingine Bi Jacqueline na kaka Hamza, karibuni sana. Mimi moja kwa moja kwa jinsi nilivyoweza kuitazama makala, labda nimeona kwamba nataka nifahamu kutoka kwenu, vipi utendaji kazi baada ya kuingia TEHAMA, hali imekuwaje?
Mwanzo ulikuwepo ni vigumu kwa sababu unatafuta kwanza wakala ambao mnaingia nao mkataba, mnampa vitabu. Kwa hiyo yeye sasa anaenda kukatisha kutumia vile vitabu. Sasa vile vitabu kwanza alikuwa ni rahisi watu kufanya udanganyifu. Kwenye risiti ya mkono anaandika kwamba labda nimekusanya 20,000, ila kwenye uhalisia inaonekana amekusanya 200,000 labda, kwa anapunguza ile 0.1.
Laki.
Sasa kutumia hizi mashine kila anachokikatia ndicho wewe kwenye mfumo huku unaona. Kwa mfano labda kuna mashine A iko kijiji fulani. Kwa hiyo ile mashine A inapokuwa iko on huku kwenye kompyuta kuu au kwenye mfumo huku, unaona kwamba hii mashine imefanyaje, imewashwa.
Imewashwa.
Kwa hiyo na kama haikuwashwa, msimamizi wa ule mfumo anaona kwamba hii mashine sasa hivi haijawashwa. Kwa hiyo anawasiliana na muhusika kwamba kwa nini mashine hii haikuwashwa na hakuna taarifa kwamba hii mashine labda ni mbovu au taarifa zozote. Kwa hiyo ndio maana tunasema hivi, umerahisisha ule uwajibikaji kwamba mtu anajua kwamba mimi nisipowasha hii mashine nikiwa labda iko field na kusanya mapato, atapigiwa simu ya kuulizwa. Kwa hiyo kama imeharibika anakuwa ni rahisi, yani anaenda kutoa taarifa haraka.
Aha.
Kwa hiyo tunasema kwamba sasa mifumo hii ya TEHAMA imerahisisha uwajibikaji na imeongeza ule uwajibikaji wa mtu tofauti na zamani. Hiyo ndo yani kwa mfano huo kwenye huo mfumo wa kukusanyia mapato imerahisisha uwajibikaji, lakini vile vile tunasema kwamba unamrahisishia hata mchukua huduma katika halmashauri yetu kupata huduma kwa wakati. Kwa mfano labda tumeona hata kwenye ule mfumo wa kupata vyeti vya kuzaliwa. Zamani ilikuwepo mtu anasafiri labda kilomita 20 kuja wilayani ili apate cheti cha kuzaliwa. Lakini sasa hivi pale pale kwenye kituo chake, kama ni zahanati, pale pale akishazaliwa mtoto labda baada ya siku kadhaa anaambiwa njoo uje uchukue cheti cha kuzaliwa. Kwa hiyo yani ule usumbufu wa kusema kwamba aende wilayani, akifika tena kule wilayani anakutana na watu wengi nao wamepanga foleni.
Aha. Kwenye ofisi ile sijui ya vizazi na vifo.
Kwa hiyo apoteze muda tena kukaa foleni, Alafu anapoteza tena na nauli, lakini huu mfumo unamrahisishia pale pale alipo, na yule anayemwandikisha, anayemsajili, yani pale anapomwandikisha moja kwa moja taarifa zinakuja huku kwenye mfumo. Kwa hiyo wanaangalia, wanaona sasa kwamba zahanati fulani sasa hivi imetoa cheti.
Labda nirudi kwako Bi Jacqueline, vipi kwa halmashauri ya jiji zima la Mbeya?
Katika halmashauri ya jiji la Mbeya na kwenye tunaishukuru sana wakala ya serikali mtandao kwa ajili ya kutuletea TEHAMA, habari nzima ya TEHAMA kwa ujumla. Kwa sababu pia nasi ukiangalia namna walipokuwa wanakusanya mapato kipindi cha nyuma na ukilinganisha kwa wakati kama huu ni tofauti kabisa. Kwa sababu kwa kipindi cha nyuma kuna wakati ilifika watu wanaingia matatizoni kwa sababu ya vitabu vya kukatia risiti. Yeah, ule uaminifu haukuwepo. Mtu anaweza akaenda akatoa vitabu, tunasema kuvitoa kama kopi mara mbili, anakuwa na zaidi ya kimoja, kingine cha kwake, kingine ni cha ofisi. Kuna wakati mwingine anaweza akasema kitabu kimejaa, kumbe bado. Kwa hiyo kwa namna ile ilifika mahali kuna watu waliingia matatizoni kwa sababu muundo huo. Lakini kutokana na TEHAMA kwa sasa imeturahisishia katika ukusanyaji wa mapato kwa njia ya mashine, watu wamekuwa wawazi, hata katika fedha mapato ya jiji yameongezeka na yanaonekana.
Aha, nimejifunza kitu hapo ulipoongea wakati pia kaka Hamza akiongea. Aliniambia mwanzoni walikuwa wanakodi watu ambao wanatumia kama mawakala wao wa kukusanya. Kwa hiyo ninafikiri pia imeweza kurahisisha matumizi ya pesa katika halmashauri ya wilaya na jiji kwa ujumla, sio?
Naam, yes.
Aha. Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza unafungua luninga yako, kipindi hewani ni Serikali Mtandao, na leo tuko katika mkoa wa Mbeya. Ndio muda wako wewe sasa wa kutuma maswali yako kupitia barua pepe yetu ya egovtz@ega.go.tz, lakini pia unaweza kutuma ujumbe mfupi wa maswali yako kupitia namba 0744800295. Ukiuliza maswali yako utajibiwa. Kabla tujaendelea, tupate ujumbe mfupi.
Tunatakiwa tukacheki afya zetu tena bure.
Ndugu yangu, yani mimi nashindwa kuelewa kabisa, kwa sababu unaweza ukaenda huku ukapewa taarifa tofauti, unaelewa? Alafu na
Bwana, nimechaguliwa kupata mkopo kujiunga na elimu ya juu.
Na mimi nimetumia meseji hiyo hiyo.
Wow, wife, bei petroli imeshuka.
Eh? Ha, na mimi umenitumia meseji hiyo hiyo.
Kwa kutumia simu za mkononi, unaweza kutuma ujumbe kuhusu huduma mbalimbali za taasisi yako kwa wananchi wengi popote walipo nchini kwa wakati mmoja na kwa gharama nafuu. Jisajili kupitia Gov SMS ya Wakala ya Serikali Mtandao ili uunganishwe kwenye mfumo wa huduma ya ujumbe mfupi wa maandishi kwa simu za mkononi.
E-Government, uwezeshaji wananchi kupitia TEHAMA.
Baada ya kupata ujumbe mfupi, mpenzi mtazamaji, tuendelee na kipindi chetu cha majadiliano. Usikae mbali na TV yako ili uweze kuelewa dhana nzima ya serikali mtandao. Bi Jacqueline, nimemsikia kaka Hamza yeye akizungumzia ni jinsi gani inavyoweza kurahisisha au imeongeza uwajibikaji kwa mfanyakazi. Mimi sasa hivi nataka nipige picha ndani ya ofisi yako. Niambie, kabla mjatumia TEHAMA, hali ya mafaili mule ndani ilikuwaje? Labda
Tukizungumzia kwa habari ya mafaili, kwanza palikuwa na upotevu wa mafaili. Kuna wakati mwingine yani faili fulani linatafutwa lakini halionekani. Atasema lilikuwa hapa, lakini baadaye unajua kazi ni nyingi katika ofisi, kuna kuhamisha hapa, kupeleka hapa kwa ajili ya kutafuta taarifa fulani. Lakini kwa kutumia TEHAMA saizi at least hiyo tunaita file tracking. Yani ukiingia kwenye system unajua faili limetoka hapa limeenda sehemu fulani. Kwa hiyo ni rahisi kulifuatilia na kulirudisha kama vile kuna kazi fulani unataka kuifanyia. Lakini kwa kipindi cha nyuma ilikuwa unaweza kukuta kuna kitu kinatakiwa ndani ya faili kishughulikiwa kwa wakati, lakini kitachelewa kwa sababu faili halionekani. Lakini kwa kutumia TEHAMA katika mfumo huo waliotuanzishia wa file tracking, unaingia tu then utafanya namna yako, inaweza kukusaidia kujua faili fulani kwa sehemu fulani, na ni rahisi kuliitisha na ukarudi kwa mezani kufanya kazi yako kawaida.
Mna mkakati gani wa kutengeneza mfumo mwingine ambao utamrahisishia huyu mwananchi aweze kulipa kodi yake akiwa pale pale nyumbani, au message labda ujumbe ule mfupi ukawa unamfikia kumkumbusha Kwamba bwana au bibi Coleta Raymond unadaiwa kodi ya jengo labda kutoka mwaka fulani hadi mwaka fulani, ili iweze kuongeza mapato na kurahisisha utendaji kazi katika hizi ofisi za serikali.
Naam, asante kwa swali. Kimsingi utaratibu wa kuwakumbusha tunatumia kwa njia mbili. Kuna njia hiyo ya kupiga simu moja kwa moja, kwa sababu yule mteja wetu taarifa zote anakuwa yani zinakuwa zipo ofisini. Kwa mfano labda tunatangaza kuuza viwanja, wanakupa watu wengi wanaomba. Kwa hiyo katika kuomba pale anakuja anapewa form, anapewa invoice ya kwenda kulipia. Akishaenda kulipia anaenda kulipia benki, labda bwana fomu utalipia tufanye 20,000. Akienda kulipia kule benki, akishaingiza ile hela pale pale kwanza anatumiwa ujumbe kwamba umelipia pesa kwa ajili ya kiwanja, kwa ajili ya fomu ya kiwanja. Lakini baada ya mchakato sasa kuendelea, zile kamati za kugawa ardhi zikakaa na zikawapitisha waombaji kadhaa, wale ambao wameshapata wanataarifiwa napo kwa message kwamba tunashukuru, tunafurahi kukujulisha kwamba umepata kiwanja. Kwa hiyo fika ofisini kwa ajili ya kuangalia ni kiwanja kipi. Na kunakuwa kuna deadline. Ikifikia ile deadline sasa imefika lakini labda hajafika, kwa anatumiwa tena message au anapigiwa simu moja kwa moja kwamba uliomba kiwanja na hukufika, tunakukumbusha kwamba mwisho labda ni kesho kutwa. Kwa hiyo tunaomba ufike ili uweze kukamilisha malipo, kwa sababu usipofika kiwanja hiko kinaweza kigawiwa kwa mtu mwingine. Kwa huu ni utaratibu ambao tunautumia katika kuwasiliana na wateja wetu moja kwa moja na kuhakikisha kwamba wanafanya malipo kwa wakati.
Karibu Bi Jacqueline.
Kwa upande wa halmashauri ya jiji, tukizungumzia kwa habari, narudi tena kule kwa habari ya mafaili na kutafuta taarifa fulani. Imerahisisha, mfumo wa TEHAMA umerahisisha kwa namna ambapo ilikuwa kipindi cha mwanzo inabidi faili litafutwe, uanze kupekua kutafuta jina la mtu, kwanza ilikuwa inachosha. Kwa nafika mahali mtu unachoka, bado kuna kazi nyingine zinakusubiri, lakini kwa sasa hivi unaenda ni moja kwa moja kwenye kompyuta yako, unaingiza jina la mtu, taarifa yote inakuja. Kwa hiyo na yule naye hata humkalishi muda mrefu kusubiri taarifa yake. Kwa hiyo ni TEHAMA katika jiji la Mbeya imerahisisha kwa muundo kwamba halmashauri ya jiji imepiga hatua kutoka kipindi tulichokuwa hapo nyuma cha kutafuta na kupekua faili na vumbi na nini, lakini sasa hivi ni kiasi cha dakika 5 tu, namwambia mtu tulia hapa dakika 5, mtu anaingiza jina.
Kuna swali limeingia kupitia barua pepe yetu. Swali hili limetoka kwa Ima kutoka Bagamoyo. Anauliza, kumekuwa na changamoto ya uchache wa walimu shule za msingi na sekondari. Sasa nyie kama halmashauri mna mkakati gani wa kutumia TEHAMA kwa ajili ya kufundishia?
Kuna baadhi ya shule kama Loleza Girls, kuna Iyunga Sekondari, kuna Mwakibete. Hizo zote zinafundishwa TEHAMA, somo la TEHAMA. Na hiyo yote ni ili kuwatengeneza wanafunzi au kuwakuza katika mfumo rahisi wa ufanyaji kazi na kujitafutia material wanaposoma. Na tuna mchakato au tuna mkakati wa mbeleni kama kutengeneza CD ziwe kwa muundo wa masomo, ambazo zile na zenyewe zitawafanya wanafunzi, kwa sababu wamezoea kufundishwa ubaoni, lakini wanapokuwa wanaiona hali halisi katika kusoma kwao, na yenyewe inawafanya hata ile hamu ya kusoma inakuwepo. Mfano mzuri kuna, lakini hiyo ni kwa primary, nikizungumza mfano vipindi vinavyoonyeshwa TBC vya watoto vya Ubongo Kid. Watoto wengi wanafundishwa shuleni ubaoni, lakini anaporudi nyumbani labda akawa amenunuliwa CD, unamwona mtoto sijui kusoma labda shapes and numbers sijui nini, yani mtoto naye anakuwa unamwona kabisa ile shauku ya kusoma inakuwepo. Ndivyo na sisi tuna plan katika halmashauri ya jiji la Mbeya kutengeneza CD za muundo kwa masomo. Mfano ni chemistry, mwalimu atakuwa anatoa somo lake pale, lakini itafika mahali kwa ajili ya urahisishwaji wa TEHAMA inavyofanya kazi, itafika kipindi CD zitakuwa zinachukuliwa, wanaingia katika room ambayo ina kompyuta, then wataingiziwa, watakuwa wanaangalia kama, lakini ni kwa muundo wa kujisomea ili ufanye wengine kwamba wenyewe na ile kupenda kusoma kwa vitendo.
Labda kwako Hamza, kama una lolote la kujazia kwa alilongea Bi Jacqueline.
Mifumo ya yani ili kupambana na changamoto hizi za ukosefu wa upungufu wa walimu kwa kutumia mifumo ya TEHAMA ni kwa halmashauri ya Mbeya ni kama halmashauri ya jiji, kwa maana kwamba kuna shule ambazo zimeunganishwa na ule mfumo wa mtandao wa internet ambao unawarahisishia wanafunzi kutafuta material kwenye internet.
Lakini kwa mwongozo wa mwalimu ambaye ni mtaalamu wa somo hilo. Kwa hiyo wanakopo naye anawaelekeza labda kama ukitaka mada za historia uingie katika mtandao huu. Lakini vile vile hiyo programu ya kuandaa vipindi sisi kwa halmashauri ya wilaya ya Mbeya kwa sasa hivi kwanza tupo katika yani tumeongea na baadhi ya wadau wetu kwa ajili ya kutupatia vifaa ambavyo vya kutengeneza hizo CD kupitia idara ya elimu msingi, lakini kuna kitengo cha vifaa na takwimu ambao ndio wanaratibu mchakato mzima wa kuandaa hizo program, yani hivyo vipindi kwa njia ya video. Kwa hiyo tumeongea na baadhi ya wahisani na bado tupo katika mazungumzo ili tuandalie vifaa, yani tupatie vifaa zikiwepo kamera na vitu vingine kadha wa kadha. Kwa hiyo tukishapata hivyo vifaa sasa, kupitia mwongozo wa wao idara ya elimu msingi pamoja na mtaalamu wa TEHAMA na afisa habari, tutakuwa tunashirikiana katika kuandaa hivyo vipindi na kuvisambaza katika mashuleni. Lakini changamoto ambayo ipo sasa hivi ni ule ukosefu wa vifaa pamoja na baadhi ya shule, kwa sababu sisi ni vijijini, hazina umeme. Lakini tunashukuru serikali katika huu mradi wa REA Phase 3 kwamba vijiji vyote vitaunganishwa na umeme. Kwa hiyo vikishaunganishwa vijiji vyote na katika taasisi za umma ambapo pamoja na shule za msingi, kwa hiyo itakuwa ni rahisi mpaka kule kijijini kabisa watapewa hivyo vifaa na wanaweza wakasoma labda science hali ya kuwa pale hakuna mwalimu wa science.
Aha, kwa hiyo sasa hivi mnakoelekea ni kwamba hata kama mwalimu hayupo, labda kama kuna mwalimu wa biology kwamba kutakuwa na CD inafundisha pale badala ya mwalimu, si ndio? Na mtoto anaweza kupata matilio kabisa na akaweza baadaye kujisomea vizuri na kufanya mitihani yake vizuri. Safi sana. Kuna ujumbe mwingine umeingia kutoka kwa mkazi wa Mbeya, huyu anaitwa Mwakatobe. Anasema mfumo wa RITA tayari upo katika halmashauri za Mbeya na wananchi wanapata vyeti vya kuzaliwa kwa urahisi tu. Anauliza, je, mfumo huu wa TEHAMA unamsaidiaje mtu aliyepoteza cheti cha kuzaliwa au kutaka kubadili jina ili aweze kupata cheti kingine?
Kwa halmashauri ya jiji la Mbeya kwa kipindi cha sasa, mtu akishajifungua atakuja pale halmashauri ya jiji kwa ajili hapa katika ofisi za RITA kwa ajili ya kufuatilia cheti cha mtoto cha kuzaliwa. Lakini endapo kama cheti kimepotea, atapaswa kwenda katika kituo cha polisi kwenda kuleta ile loss report kwamba cheti kimepotea, then kuna namba atapewa na maelezo fulani na kile kikaratasi cha kuonyesha kweli amepoteza cheti cha kuzaliwa cha mtoto ama ni cha kwake, atakuja nacho katika ofisi za RITA zilizopo halmashauri ya jiji la Mbeya. Akifika pale, kwa sababu kuna ile namba na kurejista, na atakachotakiwa tu ni kitambulisho ambacho kinamuonyesha mimi ni fulani, ili watakapoingiza kweli lile jina waliona, na yamkini kile kitambulisho kiwe kina picha ya kukutambua kwamba ni wewe, ili kuepuka habari za forgery.
Jamani, hebu sogeni basi, pisheni hewa ipite. Amoni joto.
Niandikie kaka, nimechoka.
Nenda kalipie chumba namba 6.
Aya, asante.
Kaka, samahani, sisi wote tupo kwenye hii foleni.
Kaka, Foleni hii ndio inakwenda chumba namba 6.
Inaenda mpaka ghorofa ya 3.
Kwa nini ofisi yako iwe na vurugu kiasi hiki? Wasiliana na wakala ya Serikali Mtandao, ujisajili kupata namba za kukuwezesha kutoa taarifa na huduma za taasisi yako kwa urahisi wakati wowote kupitia simu za mkononi. Namba za huduma zinazoanzia nyota 152 nyota 00 alama ya reli hadi nyota 152 nyota 99 alama ya reli ziko tayari kwa ajili ya kila taasisi inayozihitaji.
E-Government, uwezeshaji wananchi kupitia TEHAMA.
Tumeongea mambo mengi Jacqueline na Hamza, lakini kuna jambo ambalo bado nalitamani kulisikia. Vipi kuhusu hii halmashauri ya wilaya ya Mbeya na halmashauri ya jiji kwa ujumla? Hamna tovuti ambayo Mtanzania au mwananchi yeyote anaweza akaingia akaweza kuangalia utendaji kazi unavyoweza kufanyika katika halmashauri ya wilaya na jiji kwa ujumla?
Katika halmashauri ya jiji la Mbeya tuna tovuti na ipo hai, niseme mubashara. Yes. Ukiingia pale ni unaandika tu www.mbeyacc.go.tz.
www.mbeyacc.go.tz.
Yes. Ukiingia pale Utapata mambo yote unayoyataka. Na mfano ikatokea labda ni kuna mambo mengi, kuna kuhusu sisi halmashauri tunafanya nini, labda kuna maswali yanaulizwa mara kwa mara, utayaona pale. Ukitaka kuuliza swali kuna email pale utatuandikia na tutakujibu. Na kwa sababu tunaingia kila wakati, kila wakati zaidi hata mara 20 kwa siku, ili kuona kama kuna maswali yametumwa tuweze kuyajibu kwa wakati.
Kwa wakati.
Yes. Kwa hiyo ukiingia pale utaweza kukutana na kila kitu ambacho unakitaka ama kukijua kuhusiana na halmashauri ya jiji. Yeah.
Una lolote labda la kuchangia?
Na upande wetu halmashauri ya wilaya ya Mbeya, na sisi tunayo hiyo tovuti ambayo inapatikanika hewani. Kwa hiyo mtu akitaka kuingia katika tovuti yetu anaandika www.mbeyadc.go.tz.
Huko ni CC, huko DC.
DC. Kwa hiyo anaweza akawa na labda kwenye kompyuta ama kwenye simu hizi tunaita smartphone ambazo iko ina huduma ya internet. Kwa hiyo akishaingia kutumia akaunti hiyo atatupata moja kwa moja na anaweza akafanya mawasiliano na sisi au akasoma kwamba akaielewa halmashauri ya Mbeya iko wapi na inafanya kazi gani.
Katika utendaji kazi wenu mnashirikiana vipi na eGA?
Ushirikiano wetu kwanza niseme kwanza tunapata baadhi ya huduma kutoka kwao. Kwa mfano huduma ya website, wao ndo wanashikilia kile kikoa kwamba sisi yani wao wameratibu mchakato mzima kututengenezea website na kutupa mafunzo namna gani ya kuziboresha au yani kuziendeleza, yani kuzipa zile taarifa ambazo zinahitajika. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya kwanza kwamba tunapata huduma ya website ambayo ni msaada mkubwa katika kuwasiliana na wananchi na kuupa taarifa umma. Lakini huduma nyingine tunayopata kutoka Wakala wa Serikali Mtandao ni huduma ya Government Mailing System, yani barua pepe za serikali. Kwa hiyo tunapata huduma kutoka kwao, kwa maana kwamba sasa hivi taasisi yetu haitumii tena ile barua ule mfumo wa barua pepe binafsi kama Yahoo, sijui Hotmail, yani hizo nyingine. Tunatumia kikoa kwamba cha mbeya.go.tz kwamba kupitia mfumo huu mawasiliano yote ya serikali au ya taasisi yetu yanamilikiwa na Wakala wa Serikali Mtandao. Lakini vile vile Wakala wa Serikali Mtandao amekuwa ni msaada kwetu kwa sababu kuna baadhi ya huduma ametusponsor. Yani kwa mfano tuna LAN, Local Area Network System, mfumo wa mawasiliano wa ndani kwa ajili ya internet na simu. Tumefungiwa kwa msaada wa eGA, yani wasimamizi wakiwa eGA wakishirikiana na TAMISEMI pamoja na utumishi. Na ukiangalia mfumo huu kuufunga, kama sisi halmashauri tuseme tuufunge, ni gharama kubwa sana. Lakini wao kutokana na kuona kwamba kuna umuhimu huo wakapendekeza na sisi taasisi yetu iwe ni mojawapo kufungiwa huo mfumo. Kwa hiyo tuna ushirikiano mkubwa sana na tunashukuru Wakala wa Serikali Mtandao, na tunaomba kwamba endelee kutupa ushirikiano, wasituchoke.
Nimepata kusikia ama kuona katika taasisi mbalimbali, katika ofisi za taasisi mbalimbali za serikali wanatumia mfumo wa video conference. Vipi katika mkoa wa Mbeya, tukienda kijiji lakini pia tukirudi kwenye halmashauri ya wilaya, mnatumia huo mfumo?
Kwa halmashauri ya jiji tunatumia huo mfumo, japo unapatikana katika ofisi ya mkuu wa mkoa kwa RAS. Kwa hiyo panapokuwa labda na maagizo au kuna utekelezaji fulani unaotakiwa ufanyike, ni kuwaita, labda mfano ni utumishi, labda kuna ishu nyeti inahusiana na mambo ya utumishi, wataitwa, watakusanyika pale, then yale maagizo watatolewa, watajifunza kwa pamoja. Kwa hiyo inawezekana akatoka labda halmashauri ya wilaya ya Busokelo huko Chunya, wapi, wote wataungana pale na watapata maagizo kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tunashukuru hiyo video conference inawezesha pia kupata taarifa kwa wakati na katika uelewa mmoja.
Niwashukuru sana Jacqueline na Hamza kwa kuwa nami katika kipindi hiki tangu mwanzo, lakini pia ni kushukuru wewe mtazamaji wa kipindi cha Serikali Mtandao ambao ulikuwa tangu mwanzo wa kipindi hiki hadi tunafikia tamati. Lakini mwisho wa vipindi hivi ndio mwanzo wa vipindi vingine. Tafadhali usiache kutazama kipindi cha Serikali Mtandao kila Jumanne saa 1 kamili usiku. Utakwenda kujifunza zaidi kujua nini maana ya TEHAMA na inafanyaje kazi, Na hii Serikali Mtandao ni kina nani, ipo kwa ajili gani na inatuhusu nini sisi wananchi na inawagusaje hizo taasisi za umma na ofisi za serikali kwa ujumla. Naitwa Coleta Raymond, tukutane wiki ijayo.
Kwa heri.
Mtandao mawasiliano serikalini imerahisisha mawasiliano serikalini. Teknolojia habari mawasiliano imewezesha vitu kuwa rahisi, kusimamia na kuratibu, kutoa msaada kiufundi, mifumo shirikishi ya TEHAMA.